Hapa nimefika tena hapa kwa huyu mwanafunzi ambaye amepata mtoto akiwa anaendelea na mitihani yake. Karibu sana tuweze kuwasikia hawa wanafamilia. Karibu mheshimiwa.
Mama, changamoto nini? Nini kimekukuta? Maana yake nasikia ulimwacha mtoto hapa mwaka mzima mwenyewe. Sikusikii.
Nilikuwa naumwa sana, ikabidi niondoke niende kwa ndugu yangu Arusha kutibiwa. Nilipoenda kule ndio ikawa natibiwa kule. Mwanangu yuko huku, namwambia mwanangu unaenda shule, ananiambia yeye naenda shule. Kwa hiyo mwanangu nilipofika kule nikatibiwa, nimetibiwa muda, maana nilikuwa ni matatizo ya tumbo. Nilivyorudi huku nakuta mtoto huyu, mbona uko hivi? Ananiambia mimi nasikia kuumwa. Nikamwambia twende hospitali ukapimwe kwa nini. Kwenda kupima, ananiambia mbona huyu mtoto ana ujauzito? Ananiambia mbona wewe, mbona uko hivi? Akaniambia mimi nilibakwa. Nilipobakwa nimetoka shuleni, lakini mimi nikaogopa kusema. Sasa ikabidi nikamwambia mbona hivyo? Akasema mimi nimeshindwa kusema kwa sababu mimi sijajua ni nini. Kumbe nilipata ujauzito tena, nilikuwa sijajua kwa ni nini. Sasa ikawa nimetulia hapo, ananiambia mimi naumwa, namwambia nenda shule, ananiambia mimi naumwa, anaenda siku moja moja, hata anatapika. Sasa hapo ndio hapo naambiwa tayari mtoto ashafika kujifungua. Ndio hapo akapeleka hospitalini hapo. Ikawa ni heka heka, maana hata hela yenyewe ya kumtibu ni shida. Ikabidi naomba tena msaada huko ili apate dawa za kumtibia na vitu vya kuzuia. Nimehangaika sana mpaka hapo akaja kujifungua, kwa sababu mimi hapo nilitelekezwa, nilikuwa na mume wangu akanitelekeza, akaondoka kwenda akaoa mke mwingine, na pale alipokuwa nakaa akahama tena, wala sijui hata ameelekea wapi. Ikabidi niombe sehemu pa kukaa, ndio nikapata ndugu wa mbali tu akaniambia, je, njoo kwenye hii, njoo ukae hapa, lakini nyumba yenyewe haijaisha, kwa hiyo nakupigilia pigilia tu kibati hapo uweze kukaa. Nikasema ndio, nitashukuru, maana sehemu yenyewe tuliokuwa tunakaa umefukuzwa, kodi ya nyumba imeshindwa kulipa. Ule mwenye nyumba mwenyewe tumeshindwa kulipa, akatuambia basi mimi nawasamehe, mwende tu, msilipe hata kodi ya nyumba, mwende tu. Sasa ndio hapa tukahamia, huyo akapiga piga mabati, tukamehamia hapa. Kuhamia hapa na mwenyewe huyu mwenyewe anataka nyumba yake aikarabati, maana yenyewe imekuwa kama jokovu vile, mtu mvua ikinyesha inanyeshea, inabomoka. Ndio akasema sasa hivi nataka muondoke, nitengeneze hiyo nyumba. Sasa ndio hapo namwambia sasa tukiondoka si tutaenda wapi? Sasa hivi unaona tena tumeshapata na kitoto hapa, tutaelekea wapi? Hamna. Chakula chenyewe, chakula yenyewe ni shida. Kama kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hatujala hata kitu, labda upate bahati msamaria msaada wote, mtu akuletea hata kaunga koroge koroge kauji, basi ndio shida hiyo. Kwa hiyo hapo sasa hivi mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano ninunuliwe kiwanja, nijengewe nyumba, nipate na biashara ya kuuzauza ili tuweze kupata mahitaji ya kuishi.
Nashukuru Mungu nimebahatika kufanya mtihani wa form 4. Naanza kwa kusema alhamdulillah, Mungu amenijalia mpaka nimefikia hapa, nimejifungua salama. Bali nimepata dharura tu kidogo ya kuchanika, nikashona. Mtoto wangu hapa ana siku 9, lakini bado nimeendelea kufanya mtihani na bado nafanya mtihani wa kumaliza practical.
Kwa mimi mahitaji yangu tu naomba mavazi ya mtoto, chakula na kifedha kidogo tu, ili meta kimfano kitu kimetokea nyumbani dharura, mtoto anaumwa, nipate hela kumtibu na kadhalika. Kama kimfano nikiendelea, Mungu amejalia nimefaulu, pia nitaomba nisomeshwe.
Kwa hiyo mama, kunakaa na nani?
Hapa nakaa na mtoto
Mtoto unaye mmoja tu.
huyu tu,
Wengine wako?
ndio huyu tu ndio mzaa kwa shida, kwa sababu ya presha. Nikaambiwa ukiongezea mtoto mwingine utakufa. Ndio kabili tu ndio huyo huyo ndio mzaa kwa shida.
Sawa. Sasa sisi tumekuja hapa kwa sababu tulisikia kwamba, nadhani unajua, Mheshimiwa Rais ametoa fursa kwa watoto wa kike, watoto wote wa kike na wa kiume ambao wanapitia changamoto mbalimbali, ambao nao walipitia hizo changamoto pengine huko nyuma walikuwa hawaruhusiwi kuendelea masomo yao, lakini ukatoka mwongozo ambao ulielekeza watoto wakipata changamoto, kuna baadhi ya changamoto ambazo wakipata wanaruhusiwa kuingia na kuendelea, ikiwemo na kupata ujauzito. Kwa hiyo tulivyosikia kwamba kuna mtoto anamalizia mitihani yake kidato cha 4, lakini alipata ujauzito na ujauzito wenyewe ulitokana na changamoto hizi za mama kuwa mbali na mtoto, za kifamilia, za kiuchumi. Tukasema tuje hapa kwa maana ile sasa kitu ambacho anakifanya Mheshimiwa Rais kinaenda kusaidia kukomboa familia, si ndio?
Sawa.
Kwa maana yeye sasa atakuwa na uwezo wa kuendelea na kusoma na kutafuta ndoto zake na kujitafuta, asiendeleze hali hii ambayo tayari ipo. Ili yeye aweze kuwa na kesho njema zaidi, lazima apate elimu. Na nadhani unajua serikali imewekeza hela nyingi sana kwenye kuboresha miundombinu ya elimu, lakini pia kwa sababu nyinyi ni kina mama na watoto wa kike, pia kwenye swala la afya tunajenga zahanati za kutosha, tuna hospitali mpaka hospitali za rufaa kwenye kanda mbalimbali. Kwa hiyo haya yote ni kuonesha jinsi gani ambavyo mwelekeo wa rais ni katika kusaidia wananchi ambaye anawaongoza. Sasa kwenye hili tukasema basi na sisi tuje tuwaone, lakini tumpongeze binti kwa ujasiri na maamuzi sahihi. Ingekuwa mwingine angeamua tu kubaki nyumbani na maisha yaishie hapo, lakini yeye aliona hii fursa ambayo imetolewa na serikali ya Dr. Samia, akasema pamoja na changamoto aliyopata ujauzito na baraka ya mtoto, basi atumie ile fursa kuendelea kusoma na kujiendeleza. Na mimi nakusihi ukiwa kama mama, muangalie mtoto wako huyu, umsaidie aweze kujikomboa kupitia elimu.
Ndio. Ndio.
Umesikia hapo ana ndoto ya kuwa mwalimu wa Kiswahili, endelea kumpa moyo, msaidie kwenye kulea, endelea kumpa moyo aendelee kuitafuta elimu. Hapa sio mwisho wa maisha yake, ana miaka mingi mbele yake.
Sawa.
Hapa kwenye familia hii, kwa sababu moja majukumu ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi kati ya mengi ni kuweza kusema yale mazuri ambayo yamefanikiwa na serikali, lakini pia kufika kwenye makundi mbalimbali ya kina mama na watoto, kupata kuona uhalisia wa maisha yao ya kila siku, na kama kuna changamoto basi kuweza kuzichukua na kuziwasilisha sehemu stahiki kwa ajili ya kufanyiwa kazi.
Mheshimiwa, kuna simu zinakuja, sijui ni huko.
Ni kule.
Zima simu.
Izime tu kwa muda, haina shida.
Niendelee?
Endelea.
Simeshaipata nyingine? Kwa hiyo tulivyosikia kwamba kuna mtoto ambaye amechukua fursa iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuendelea na shule baada ya kupata changamoto ya ujauzito akiwa shuleni, tukasema kumbe huu mwongozo na sera ambayo imeletwa na hii serikali inaishi na iko hai na ina uhalisia. Mara nyingi unaweza ukadhani haya mambo ni nadharia, lakini ni maisha ambayo vijana wetu, watoto wetu na wazazi wanakutana nayo kwenye uhalisia wa maisha yao. Kwa hiyo tumefika hapa kuona hali ya nyumba ambayo wanaishi na kwanza kumpongeza huyu binti kwa ujasiri wa kufanya maamuzi sahihi, Kwa sababu wanasema unaweza kumpeleka punda kwenye chanzo cha maji lakini asinywe yale maji. Lakini yeye ameona elimu ndio njia sahihi na mkombozi pekee wa maisha yake. Na sisi tunasema maamuzi haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, ambao unalenga kuendelea kuwakomboa vijana wetu na hususan watoto wa kike, ni maamuzi sahihi, kwa sababu watoto wengi unakuta kwamba wanaingia kwenye hizo changamoto sio kwa sababu wenyewe wametaka. Kuna mambo mbalimbali ambazo zinachangia mtoto wa kike akarubuniwa akapata changamoto ya ujauzito kwenye umri mdogo, ikiwemo na pamoja na kukosekana kwa malezi sahihi. Wazazi wanakuwa na wao na changamoto za kiuchumi, wanakaa mbali na nyumbani. Kwa mfano mama hapa anakiri alikuwa hayuko na binti yake kwa zaidi ya mwaka, binti akaenda kupanga nyumba mwenyewe. Sasa imagine binti ambaye anasoma akapange nyumba, nani analipia nyumba? Mama hayupo, baba kashawatelekeza. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanatengenezwa kijamii, binti sasa kuingia kwenye mtego wa kupata changamoto ya ujauzito. Sasa akipata changamoto ya ujauzito ije na frustration nyingine na kukatishwa masomo yake, unakuwa unamrudisha zaidi nyuma. Lakini kwa hili ambalo limetolewa na serikali yetu ya awamu ya sita, kwamba pamoja na hizo changamoto binti aweze kukua, kuna nafasi ya yule binti kurudi shule ni njema. Na maeneo mengine hiyo fursa ipo, lakini unakuta mabinti hawarudi shuleni, kuogopa maneno, kuogopa wataonekana vipi. Kwa hiyo hawa ni mashujaa wetu kwenye hili ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, kwa maana hawajakata tamaa na maisha yao, hawajakata tamaa na hatma zao. Nini ambacho sisi kama wazazi tunabidi tufanye? Mama, ndio maana nimesisitiza mama, sisi kama wazazi lazima tujue nafasi zetu, wazazi wa kike, wazazi wa kiume. Migogoro ndani ya nyumba isichangie watoto wetu kushindwa kupata upendo, kushindwa kupata malezi kutoka kwa mzazi wa kike na wa kiume, kwa sababu huo ndio msingi wa watoto kuweza kupata shule ya kwanza. Maana shule kabla hajaenda shule, shule ya kwanza ni kwenye familia. Mama anamwambia nini, baba anamwambia nini, kama ni vyombo vya dini navyo vinasema nini. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu vya msingi vya kumjengea mtoto mustakabali mzima wa kuwa na maamuzi sahihi na maarifa na taarifa za kumjengea kesho ambayo ni njema zaidi. Lakini tunaona serikali yetu jinsi ambavyo imejikita katika kuboresha miundombinu ya afya, miundombinu ya elimu. Fedha nyingi zimekwenda kwenye elimu, na kuna sasa hivi kuna ile sera ya ada bila elimu bila ada, si ndio mwalimu wangu? Kwa hiyo hakuna vikwazo. Yaani tunaendelea, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kupunguza vikwazo vya vijana na watoto kujiendeleza. Kwa hiyo hilo ni la kumpa kongole Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi, hususan kwenye eneo la kuwezesha jamii yetu kiuchumi, wa kiume wa kiume huku upande wa kiume, upande wa kike, kuwawezesha zaidi kiuchumi. Bado tunabidi tuangalie gharama zingine hizo, kwa mfano kwenye huduma za afya zimekaaje, kwa sababu rais kama anapeleka fedha za kutosha kujenga vituo vya afya, mazahanati, hospitali za rufaa, vifaa vya kimataifa, vifaa vizuri vya kisasa, teknolojia mpya zinaingia kwenye mifumo ya kutoa afya, basi yale mengine ambayo bado ni vikwazo vya watu wetu kwa wingi wao kupata huduma, ni lazima tutoe maelekezo kwa serikali kuyaangalia ili aweze kuratibia vizuri zaidi, wananchi wanufaike na makubwa ambayo inafanywa na serikali yao chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kujionea. Sisi ni tumesema Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, hatutakaa maofisini, tutaenda mtaani. Nadhani mmeona mwenyekiti, kamati ya utekelezaji imefanya ziara kila kona Tanzania kuona utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, kuongea na wananchi, kueleza nini serikali inafanya, lakini kupokea kero na changamoto. Kwa hiyo na sisi tunaendeleza hayo ambayo tayari Chama cha Mapinduzi kinafanya kwa kuwafikia na kuona, kuelezea mafanikio tuliyopata, kupokea changamoto na kuendelea kukiweka chama karibu na wananchi, kwa sababu mwisho wa siku waliotupa ridhaa ni hawa wananchi. Kwa hiyo hawa ndio mabosi wetu. Kwa hiyo lazima tuwashirikishe na wajue serikali inafanya nini, lakini pia tuendelee kupokea kutoka kwao, lakini pia tuendelee kutoa uongozi. Ndio maana hapa tumetoa wito wazazi wakae kwenye nafasi yao, watoto wazingatie masomo. Lakini mzazi, hata kwenye Biblia imesema mzazi usiwe kikwazo kwa mwanao kwenye kuendeleza maisha yake, lakini mtoto lazima pia amtii mzazi wake. Kwa hiyo haya mambo yanaenda kwa pamoja, na nadhani tukifanya kama nilivyosema kwamba nitatoa wito wa kufanya kikao na mawaziri maendeleo ya jamii, afya, Fedha, TAMISEMI, kwa sababu hizi ni wizara ambazo moja kwa moja zinagusa maslahi ya wananchi kuanzia ngazi ya msingi. Na ukizungumza wananchi, maslahi ya wananchi kuanzia ngazi ya msingi, huwezi kuacha kumtoa mama, huwezi kuacha kumtoa mtoto, huwezi kuacha kumtoa kijana. Kwa hiyo hawa ni wadau wetu wakubwa. Kwa hiyo lazima tukae nao, tupande mikakati, tutoe maelekezo, lakini pia tushauri nini kifanyike ili kuwasaidia wananchi wetu wanufaike na mazuri ambayo wanafanya serikali yao, lakini pia waendelee kuwa na maendeleo mazuri ya maisha yao na waendelee kuendelea kuitumainia chama, lakini pia kuiamini serikali ambayo wameiweka madarakani.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, labda wapo wanaume ambao wanatumia fursa ya kuwachezea watoto wa kike na wakiamini kwamba labda watarejeshwa tena shuleni. Kuna karipio gani kama Chama cha Mapinduzi kwa hao ambao bado hawaogopi kutembea na wanafunzi?
Lazima uogope kwa sababu sheria inachukua mkondo wake. Yaani sheria ipo na sheria itachukua mkondo wake. Na nimesikia hapo mtoto huyu alibakwa. Sijajua hiyo huyu aliyembaka amefikia wapi.
Hajaonekana kwa usiku.
Lazima huyo atafutwe. Kwa sababu haya masuala sheria inachukua mkondo wake. Ni vitu ambavyo havifai kuvumilika kwenye jamii. Na juzi tuliona kuna watoto wanachezea kule Zanzibar, imekuwa kama ni mradi, sio sawa. Sisi kama wazazi, watu wazima, tuwalinde watoto, tuwasaidie watoto. Kinyume na hapo, sheria itachukua mkondo wake.
Lakini hao ni wawili nchi nzima, labda mna mkakati gani kuwafikia wale ambao walikosa labda kufanya mtihani au ambao wamepata changamoto hii?
Sasa hapa ndio sehemu ambayo nimefika hapa na mimi nimejifunza. Kwa sababu nimesikia, unajua mara nyingi unasikia uone uhalisia wake. Maeneo mengine sisi tumekaa ukuta, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, unakaa maeneo mengine, lakini ikitokea fursa, kwa mfano waliopata hizo changamoto kipindi kile ilikuwa kuendelea na ufundi stadi, hawajitokezi. Kwa hiyo niliposikia kuna mabinti wamejitokeza, mimi nikasema hii kumbe ni ujasiri mkubwa hao mabinti wanao, hebu tukajifunze kutoka kwao. Kwa hiyo na sisi hapa tumekuja kujifunza kwamba hili ambalo limefanywa sio nadharia, linatekelezeka na wapo ambao wanaihitaji, ndio kama hawa wameonyesha ujasiri. Kwa hiyo hawa wamekuwa ni funzo kubwa kwetu la kujipanga zaidi. Ndio maana nikasema nitatoa wito hapa, nikae na hawa mawaziri husika, tujue tulipofikia, tujitathmini na nini zaidi ambacho tunaweza tukakifanya ili kuzuia, lakini kuwasaidia wale ambao pengine wanaogopa kujiendeleza kutokana na aibu ama ile shaming ambayo inatokea.